Siku ya leo tunaenda kuangalia dunia uwanja wa vita kuu. Dunia, na tunapoangalia ujue ya kwamba katika dunia hii vita alivyoanzisha shetani pale mbinguni vinaendelea mpaka wapi? Hapa hapa duniani. Kwa hivyo leo hii tunaangalia dunia uwanja wa vita kuu. Mimi ni mume wa mke mmoja na baba wa watoto kadhaa. Kwa hivyo tunapoendelea, kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura yake ya 24 aya yake ya 14, neno la Bwana linasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Mimi na wewe tumeitwa na Yesu, tumeitwa na Mungu tuweze kutangaza habari njema. Ni wajibu wangu na wewe kuweza kutangaza habari njema ya kwamba ijapokuwa shetani alianzisha vita mbinguni, Yesu alimshinda. Ijapokuwa shetani sasa hivi anaendeleza vita hapa duniani, tayari Yesu ameshashinda msalabani na akasema imekwisha. Kwa hivyo sasa mimi na wewe kung'eng'ana, tunahitaji kumkaribisha Yesu katika maisha yetu, tumpokee awe Bwana na Mkombozi katika maisha yetu, ili tuweze kupiga vita tukamshinda yule shetani. Ndugu zangu, kama vile tulivyoona ya kwamba leo tunazungumza juu ya dunia uwanja wa vita kuu. Naenda kutoa utangulizi katika kisa. Kuna mama mmoja, watoto mnanipata? Kuna mama alikuwa na kijana mdogo wa darasa la pili. Na kwa sababu huyu mama hakuwa mwaminifu vizuri kanisani, akawa siku moja alikuwa na dhambi ya siri, alikuwa anavuta sigara kwa siri, akawa anakuja kanisani lakini hakuwa amejulikana. Lakini siku hiyo kanisa likawa limeamua Jumatano, Alhamisi, kama lile siku ambayo nyinyi mmetenga, kutakuwa na mkutano wa wamama, na wamama wote watakuwa wamekutanika kwa mama yule. Mama alipoona muda unakaribia na wageni wake wako karibu kufika, mama akaamua, mimi nitamtuma mtoto kwenda madukani aniletee sigara aina ya Score, nivute haraka haraka, kitambo wageni wakuje, nitakuwa hata nimeng'ara, nimekuwa tayari na hawatanijua kwamba mimi natumia tumbako. Mama akachukua kijana wa umri wa miaka 2 akamwambia, mwanangu, ndiyo, kimbia pale madukani niletee Score. Mwambie akupatie Score 2. Mtoto kwa uaminifu akachukua zile fedha akakimbia mbio, shilingi yake 10 mkononi, mbio mpaka dukani. Na kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya, mama anapokaa pale, wageni walikuwa wamesema ni saa 8, ikawa ni saa 8 sio ya Mwafrika, ikawa ni saa 8 ya Wakristo wa Sabato. Kijana alipofika madukani akapata mwenye duka ambaye huwa kila siku ananunua kwake hajafika dukani. Ikabidi mtoto aanze kungojea. Mtoto akangojea kwa uaminifu. Mama anakaa akichungulia mtoto alienda wapi, anakaa akichungulia mtoto kwa nini hafiki. Ghafla wageni wa kwanza wakaanza kufika. Mtoto naye katika harakati za kungoja, punde pale pale mwenye duka akafika. Mwenye duka alipofika akaulizwa na mtoto, mama akameniambia nipatie Score 2. Akanyosha mkono kupeana fedha apatiwe Score.
Ambia mama score imeisha, utatumia leo sportsman. Wakati kijana anapoanza kurudi, wageni kadhaa wameingia na wameanza kukaa, huku nyimbo za wamama zimeanza kuitishwa. Leo ninafikiria nchi nzuri ninayotaka kuiona, nisimamapo karibu na Mwokozi nitakuwa nyota. Wageni wengine wakafika pamoja na kijana. Kijana hakujua kwamba hii jambo lilikuwa la siri. Wakati mama ameshughulikia wageni ili akimbie nje aone kama kijana atakuja aweze kumlaki pale kwenye ua wamalizane, ghafla mtoto akaingia kwa nyumba. Mtoto bila kujali wageni wala kujali nyimbo zinaendelea, akakatiza wimbo kwa ghafla. Mama, mama we, mama we. Mama akajaribu kumwambia, anafanya mkono hivi, mtoto haelewi. Akakuja akaburuta nguo mama, akasema mama wewe nikasiba, tusikie mama, mama sikia. Mama naye katika harakati za kuziba mtoto akashika mdomo. Wewe wati mtoe msumbue wageni toka. Mama nikasiba. Huku akinyosha shilingi 10 kumwonyesha mama, na akamwambia mama, mwenye duka amesema hana score. Na unajua wakati waimbaji mnaangalia pale mkiimba polepole mkingoja taratibu, alafu nashangaa mama anazibazima mtoto, unasahau ulikuwa unaimba na unakuwa curious, unaanza kuangalia mtoto ni nini mbaya. Mtoto naye mama anaziba mdomo. Watu mama wakaacha kuimba, wakaangalia mama na mtoto anafanya sarakasi. Mtoto akashauta akasema, mama, sina kwambia usikii, nimesema score hakuna kwa duka, amesema nikupatie sportsman. Kelele kwa sita kwenda tu cha mwanyi. Ondoa kelele hapa mama, mtoto toka hapa, na akamfukuza. Na akachukua ile pesa, akasema hii watoto naye sijui wanatoa wapi vituko kama hii. Tuendeleeni na nyimbo. Mama huku akihuzunika na kutetemeka na kukasirika na kukuwa na ghadhabu, akawa anajiuliza ni nini baya mtoto ameniaibisha leo. Ghafla mkutano ukaanza, ukaendelea, wakamalizia na chai na maombi ya mwisho. Wageni saa 11 wakaondoka. Mama zile hasira zote hajasikia hubiri hata moja, hata hajasindikiza wageni mbali, amewafikisha mlangoni hapo na kurejea. Kitu cha kwanza mtoto alisikia vile ameitwa kiwe kiwe, akajua imeumana. Na kama vile Wakalenjin wanapenda kusema kila amegenda nyone mobutu chaktaena nini, yaani Mungu nimekula nini yenye sikukulisha, niokoe. Kabla mtoto hajachomoka na kuzunguka kwa nyumba, mama kiguna njia ako karibu na yeye. Mtoto akazunguka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mama akamweka mkono. Mama sio mbio alikuwa naye, hasira ndio ilikuwa inamkimbiza. Unajua hasira ikipanda inatoa kitu inaitwa adrenaline. Adrenaline inakupatia mbio yenye haukuagi naye. Mama akamnyaka mtoto, akasikia sijui ni mume alikuwa na cypress mkononi, akamchapa mtoto ikaisha. Akajaribu kutafuta anene ratika hivyo kwa ngeta. Yaani niko unaaibisha kijana, akamchapa kiholela anywhere. Kijiti kilipoisha, akaona fence, akaona ua, akakimbia pale kwenye ua, akang'oa kijiti kimoja kenye kiko kwa sengenge. Mtoto alipoona kijiti kimeng'olewa, hangengoja. Wakati kijiti kinang'olewa, mtoto akasema hakuna kuzunguka kwa nyumba, ataokoa mahali panapatikana kwa haraka. Akaruka fence, akaingia kwa shamba, akakimbia, akajificha katikati ya mashamba. Mama akamwambia, bahati yako, tutarudi kwa hii nyumba, mtaniona leo.
Mtoto akaenda akaingia pale kwenye shamba la mboga. Kwa bahati kulikuwa na majani mingi, kuna mmea mwingine pale kwetu tunapanda, inafanana maharagwe lakini ni nono na inamea season zote. Na pande nyingine kuna ile remiat, yani ile majani ya mboga yenye inamea inakuwa tendrils. So zimeshikana shikana, ikashikana shikana, ikajaa za bushes ama kichaka. Mtoto akawa ameingia pale ndani mahali inakaa giza, akanyamaza. Inaelekea saa 12 mtoto amejificha pale. Mama akarejea kuanza kutengeneza sapa kwa ajili ya familia. Wakati wanapotengeneza sapa kwa ajili ya familia, baba akaingia nyumbani. Na baba anapoingia nyumbani, kama ilivyo ada ya wakale, hawakujaga wanaingia ndani ya nyumba direct. Unasikia mluzi kule nje. Mzee akaangalia ng'ombe zake, kunaanza kuingia giza. Mzee ameangalia compound yote iko salama. Mwishowe mzee anapokuja kufungia pale karibu na kabunguti, yani pale kwenye kile kishamba cha mboga, anapokaribia hivi mtoto anasikia chacha chacha, akasema mama ananikaribia, akajificha zaidi. Mzee kusikia sha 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 sha, akasema yule nguruwe ambaye amekuwa akikula majani kwetu leo nimejua. Na mzee akaja polepole akachukua mkuki akaenda pale kwenye shamba kwa kuchechemea kusapta, akarusha mkuki mahali alisikia sauti, akasikia kilio tu kimoja, we baba kaibara. Akasikia dadi umeni ua. Bila chochote. Mzee hakwenda kuangalia, alikuja kwa nyumba pole pole, akauliza mama, leo simuoni Kibet ako wapi? Akaambia, oh, Kibet nimemtuma kwa duka, anarudi tu saa hii. Akaambia, oh, hii ni mzuri, hebu chukua hiyo tochi. Unajua ile nguruwe inakusumbua kwa kombo? Akasema, ninaijua. Unajua leo nimeiwahi, nimeigonga, nimeiua. Iko hapo karibu na Chemokigosor, yaani ile maharagwe ambayo iko pale. Mama kwa furaha nyingi, sababu imekufa hata hana wasiwasi na ako na tochi, akashika tochi akachomoka. Alipomaliza kumulika tu hivi, akakutana na kijana amedungwa mpaka chini, amekufa. Mzee alipogundua mama ametoka na ameingia kwenda kuangalia ili asiulize swali, mzee akachukua kamba, nyumba kubwa akalifunga kwa truss, akajinyonga. Mama alipiga nduru akikimbia. Alipopata tu hivi akakuta mzee amejinyonga kwa nyumba kubwa. Maana hakutaka kuja jikoni akisema nitakutana na mzee, akasema hata nikimbie nyumba kubwa. Ndiye alipatana na mzee huku amejitia kitanzi. Hapo hapo mama katika hasira na ghadhabu na chuki na nini, pamoja na mshtuko ya kwamba yeye ndiye aliyesababisha kifo cha mtoto, akatoka pale akaita mtoto yule mdogo na akabeba yule mtoto wa kunyonya. Akaambia mtoto yule mdogo, njoo mama nikuonyeshe. Akaonyesha kitu kwa shimo pale, lile kisima cha kuchota maji. Alipomwonyesha mtoto anasema ngoro mama, akamsukuma ndani na akarusha yule mtoto mdogo. Mama akachukua kamba ya pili akajitundika karibu na mzee. Familia nzima ikafa kwa sababu ya kitu kimoja. Shetani alipotupwa kule juu mbinguni, vita vile alivyoanzisha pale mbinguni, akashuka na vita hivyo hivyo akavileta hapa duniani. Dunia uwanja wa vita kuu. Mama badala ya kutubu na kumwamini Yesu, akakubaliana na shetani, na shetani akamwangamiza. Sasa sio yeye peke yake, akaangamiza familia nzima. Sikiza ndugu yangu, katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 12, shetani alianzisha vita mbinguni, vita vya ajabu. Na alipoanzisha vita mbinguni, Biblia inasema hivi, mahali pao hapakuonekana tena, akarushwa duniani. Nikasikia sauti mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana Na mamlaka wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, awastakiaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Shetani yule aliposhindwa mbinguni akatupwa chini, yeye ni mshtaki. Akahakikisha siri ya mama anayofanya peke yake, akangoja umati wa watu umekusanyika wa kanisa, jumuiya ya Jumatano ama Ijumaa ama Thursday, akakuja akahakikisha amemshtaki mama kwamba hajawahi tubu, anatumia kitumbako. Akamshtaki kwa sababu yeye ni mshtaki. Vita hivyo alivyovianzisha mbinguni, pale Mikaeli alipompiga akavileta duniani, na alipovileta duniani, hata leo hii shetani angaliko anapiga vita. Na kwa sababu angaliko anapiga vita, katika 12, Ufunuo 12 aya yake ya 10, vita hivyo shetani anasemwa juu yake kwamba kwa hiyo shangilieni enyi mbingu na enyi mkaao humo. Huko kuna amani sasa mbinguni, na huko ndio tutakapokwenda mahali kuna amani. Ole wa nchi na bahari, kwa maana Ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ako na muda mchache tu. So shetani akarushwa, tukaambiwa sisi ole wenu ubweno kwe ng'weny ak nyanjet, amu kakonyo ling'ong'et oindet, kongen kole tinye kasarta nekiten koberbere biik. Tuna muda mfupi pia. Shetani anadhani ya kwamba hana nafasi, na sisi tunadhani ya kwamba tuko na muda. Ndugu yangu na dada yangu, nakupa taarifa ni hii ya kwamba shetani anajua ako na muda mfupi sana, ako na time kidogo. Tunapoangalia katika karne za shetani, amekaa karne nyingi, amekaa karibia miaka 6,000, lakini miaka 6,000 shetani anaona ni muda mfupi sana. Lakini wewe miaka 20 hatunasema bado niko na muda. Hata hujafika 40 unasema muda. Mwingine hapa hajafika 80 na anasema nimechoka kwa hii dunia, kio bureni sheke changu, nimekaa miaka mingi. Shetani 6,000 years anaona ni muda mfupi. Ndiposa kazi yake sasa hivi ni kudanganya, ni kupumbaza, ni kuweza kuharibu mpango wa Mungu ili mwanadamu amwasi Mungu. Ndiposa aliposhuka tu hivi, kitu cha kwanza akakimbia mpaka akapata mwanadamu pale Edeni. Na tangu Edeni shetani anapiga vita watoto wa Mungu. Akaja kwa mwanadamu wa kwanza akamfanya amwasi Mungu, maana alileta vita pale mbinguni, amevileta duniani. Binadamu tukaanza kumwasi Mungu kuanzia pale mwanzo, pale Kaini na Habili, watoto wa Adamu na Hawa wakaanza kuuana. Kifo cha kwanza kikaonekana. Kwa nini? Shetani ako na vita na watoto wa Mungu. Baada ya hiyo kizazi kikaendelea, wakaja mpaka Ibrahimu. Ibrahimu akazaa Isaka, Isaka akazaa watoto wawili, Esau na Yakobo. Esau na Yakobo hata wanapotoka tumboni wanaanza kuburutana, wanaanza kupigana, wanaanza kunyang'anyana mamlaka. Mwingine anatoka ameshika mwingine mguu. Vijana hawa wakaja mpaka wakachukiana panapokuwa watu wazima, kwa sababu mwingine anaiba baraka za mwingine na mwingine anauzia mwenzake baraka kwa sababu ya tumbo. Hiyo yote ikawa ni kazi ya shetani. Israeli ikateuliwa wana 12 wa Yakobo ambaye alikufanywa kuwa Israeli, wakawa ni wana wa Israeli. Wakaja makabila 12, shetani akaja akagawanyisha katikati, wakatokea mataifa mawili na mataifa 10, taifa mawili ya Yuda na taifa 10 za Israeli. Yuda na Israeli wakawa wanapigana, hawapatani. Mwishowe Mungu akamtuma mwanawe kuja ulimwengu, kuja kwa Mwokozi. Lakini alipokuja, watu wanaokuja kuwaokoa watu hawa wakaanza kumpiga vita. Si wao, ila ni shetani alitumia waandishi na Mafarisayo kuleta vita dhidi ya Yesu Kristo. Tunasema nini ndugu zangu? Uwanja wa vita wa shetani ukawa ni ulimwengu huu, na anahakikisha mawazo ya wanadamu amewateka ili wa Katika uovu. Kwa hivyo shetani anang'eng'ana kupiga wema kwa kuleta uovu, enda kuleta uovu katikati ya ndugu, katikati ya makanisa, katikati ya washiriki, katikati ya binadamu wote. Shetani anawavuruga kwa kuleta magombano ili watu wakosane. Ndiposa unapoangalia katika kitabu cha Waefeso 6 aya yake ya 12 na haya ya kusema, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hiyo inamaanisha nini? Hatuko kupigana. Nimeona wanashirika, wazee wa kanisa, viongozi katika board wanaamka, washiriki wanapigana makanisani na viti. Viti vingekaliwa kusikiliza neema ya Mungu, wanatumia kusupport shetani. Watu wanapigana na vita. Hatutaki uongozi wa Jona, tunataka uongozi wa Simon. Watu wanapigana kanisani. Kwa nini? Ni kwa sababu walisahau hatupigani kimwili, tunapigana kiroho. Tungeliingia kwa maombi. Ninataka watu, kunapotokea mavurugano kanisani, watu waseme tuna declare, tunatangaza mfungo. Kimwe giruguke aruba kanisa na waseme hatugombani. Nataka mume na mke wanapokosana, mtu anasimama, mume anasimama, mke anasimama, anasema sikuli nyumba hii mpaka shetani aondoke. Afunge na aseme shetani anayeleta wasiwasi na mavurugano tunamkanyaga kwa jina la Yesu. Watu tutakaosimama, watoto wetu, badala ya kusema tunaenda kuwapiga risasi kwa maandamano, watu wasimame waseme hatutaki maneno tena ya Gen Z. Tumekaa na hakuna generation tumekuwa tukiongea, kwani sasa ndio tunagundua kuna generation? Tumekuwa Kenya nzima, tumekuwa dunia nzima, tumekuwa tukiishi, kwani hatujasikia Gen Z Ulaya? Kwani Kenya peke yake ndio tunajua Gen Z? Tuseme watoto wetu hawaendi maandamano, wanapoamua kwenda kesho, tunafunga siku ya leo, tunasema hawaendi. Wanaamka hivi, kila mtu anaenda shughuli zake, baadaye ndio wanasema aya, tulikuwa tumesema tutaenda maandamano leo na sasa ni jioni. Tunawafanya wa postpone kwa akili zao. Tunataka watu ambao hawataenda kusema 2 terms ama 1 term kwa rais, wanasema Mungu tunakutegemea utuchagulia viongozi. Kama tulienda tukatupa kura zetu kwa debe, Mungu unaweza kumbadilisha huyu, na tunapatiana ultimatum ya siku 2. Tunasema Mungu tunatangaza mfungo wa siku 2, siku ya 3 uchumi umeimarika Kenya. Tunataka watu watakaosimama na waseme kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mapepo. Tunashindana na shetani ambaye ulimwengu wake wa kuchezea ni huu, na ameamua uzuri wa mbinguni usiingie. Je, utafanya nini ndio uingie? Lazima tupambane vita. Kwa nini? Kwa sababu sisi zote tuko kwenye vita, si mtoto mdogo, si mtu mzima. And that is why wewe mama, wewe baba uliye na mtoto, mtoto ukiona analia na umemtuliza, kama ni wa kunyonya, hataki kunyonya, anataka kunyosha mguu akwambie toka nje. Haina makosa kusema wewe pepo toka kwa mtoto wangu kwa jina. Atakuchukia. Hakuna mtu atasema unatupigia kelele kanisani, ila utakuwa umekomesha kilio. Ukiona ni mtoto mkubwa na analeta kilio kilio, oh sijui nyamaza, sijui shika simu yangu, sijui shika Biblia, wacha na hiyo story. Unaambia mtoto nyamaza, na unaambia pepo toka ndani yake, na maneno yote inaenda shwari. Ni wakati wa kupigana vita. Tunapigana watu wazima, tunapigana watu watoto kwa vita vya kiroho, na hakuna mtu ako temptation proof. Hakuna mtu anasema mawetia manane wainde hatuwezi kutwa na shetani. Kila mtu ako kwenye pambano na hakuna aliye salama mpaka tutakapoamka siku ya asubuhi njema. Tunapoamka unainuka unaenda kumlaki Yesu mawinguni. Siku hiyo tutatangaza kifo tumekushinda na shetani tunamhukumu, baadaye moto wa milele. Hapo tutasema tumeshinda na tumeshinda hakika. Ndugu zangu na dada zangu, mapambano ni ukweli. Fighting is real. Ni halisi. Kwa iman boriet nekeborege ak bororiosiek chebo uritiet.
Tunapambana na majeshi ya giza. Ndiposa Mungu anatuita leo hii tuweze kupambana. Ndiposa lazima ujue unapambana na nani. Huwezi kuamka tu ukaweza kupambana na mtu ovyo ovyo. Tuseme umeingia kwa nyumba hivi, unasikia mtu amekupiga kofi na ni mchana na uko peke yako kwa nyumba kama hii. Unasikia mtu amekupiga kofi pap, unageuka pande huoni mtu yote. Unasikia uko ngumi, utaanza kuchukua panga. Ane ni Mose? Utapambana na nani? Wakati unapambana na mtu ni vizuri ujue unapambana na mtu wa aina gani. Ndiposa katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 20 Mungu anatoa tahadhari, anasema sivyo vile vitu watoavyo sadaka wavitoavyo kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sikia Mungu anasema, nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Usiwahi support kazi ya shetani. Ukiona shetani anakuja usimsupport. Ndugu, ukiona mtu anakuja anakupiga ngumi physically, si yeye, ni pepo mbaya iko ndani yake. Unaangalia pande, unaambia Yesu, pepo hiyo nimeifunga isiguze mwili wangu kwa jina la Yesu. Na unamgeukia unaambia nini? Pole ndugu. Akitaka kurusha ngumi, unaona mtu anasema unajua nitakugonga, na anarusha ngumi, anaanguka peke yake, unashindwa nini ninamwangusha? Maana umeshazingirwa tayari. Lakini ukisupport shetani amekupiga ngumi na unampiga ngumi, mnaanza physical. Unaambia shetani, vile umenifanyia namfanyia huyu hata mimi. Shetani anasema ehe, si mnaona vile mnapigana, mimi nimeenda kando, mnatwangana peke yenu. Ati upo wewe, na unaambia hata wewe ng'ombe wewe. Shetani anaanza kuona ehe, endeleeni, na anakaa kando. Akiona mko karibu kunyamaza, anasema unaitwa mbwa na unanyamaza, unaitwa mbwa na unanyamaza. Na yule anamwambia na unanyamaza, unaitwa ng'ombe na unanyamaza, na anaenda kando anasema gonganeni. Usiwahi msupport shetani. Ukiona anakuja vibaya, jitetee, tunapigana kiroho. Kwa hivyo shetani anatumia mbinu nyingi sana katika dunia ili kupigana vita. Na kwa sababu anatumia njia nyingi, tunaambiwa na neno la Mungu tusiwahi shirikiana na yeye. Vijana wetu waliona kwa kiandamana ni kwa sababu mmoja tu ndiye aliingiwa na mapepo. And I believe ni mwanasiasa ambaye ameenda akatoa pepo. Kama alitoa Tanga kule Tanzania sijui, kama alitoa Nigeria sijui. Maana huko ndio Afrika tunajua wanaongoza kwa uchawi. Mahali walitoa wanajua wenyewe, lakini wakakuja wakaingiza vijana wetu mapepo. Wachache walioshikwa na hizo mapepo wakaanza kuangamiza mpaka Wakristo. Wanasema imagine that, mpaka mtu mmoja anajulikana sana Mkristo aliyesimama na akasema siwezi enda kuamua kura siku ya Sabato, nasimamia Mungu. Sasa hata yeye akaingiwa na pepo mchafu akaanza kumsupport shetani. Tunaandamana, unaandamana vita vya kiroho, unaenda kusupport shetani. Ngoja kidogo nitakueleza mambo mengi. Kama gani? Ya kwanza, mbinu za zile shetani anazitumia kwenye vita kuu ni vifuatavyo. Nitaeleza haraka, nitoe mifano kidogo tumalizie hapo. Kivipi? Ameanza kuharibu ndoa kama vile alianza kuharibu ndoa pale Edeni. Shetani uwanja wake hapa duniani mkubwa, anajua nikiangamiza ndoa nimeangamiza vitu vitatu. Nikiangamiza ndoa nimeangamiza Ukristo, nimeangamiza uchumi na nimeangamiza itikadi katika jamii. Ndiposa kwa kupitia kwa uasherati na uzinzi amejaribu kuharibu familia. Anajua kabisa pastor, elder, deacon, ukivurugana na mke wako na umevurugika kabisa na ulikuwa unakuja kuhubiri, unaanza kitu ya kwanza unasema mogotorwa na mandingoe, si nilishikwa na homa, elders utanisaidia kutoa neno leo. Maana anajua ukikuja useme hapa Bwana asifiwe, anakukumbusha Bwana asifiwe gani? Alafu anakuonyesha mke wako vile amevaa. Unasikia kuamka na kusema wewe shetani. Unaanza kuhubiri ukimtusi mke wako. Washirika wanasema elder leo alikuwa na hasira ya nini? Umepotosha maneno, kumbe wewe umevurugika. Ndiposa shetani anavuruga familia. Anajua familia zikisimama ufalme wa Mungu utadhibitika. Ndiposa anaingilia familia. Ameharibu mpaka vijana wetu siku hizi hawaoi, wanafanya uasherati na wanasema wanaenda kutolewa kutu.
Hiyo wazee mna wamama, msiniulize ni nini, tunajua huko upande mwingine. Watoto wameharibika, watoto wameanza kudharau wazazi wao. Mtoto anakuja na kupiga panga kofi kwanza, anakwambia nataka kuuza shamba ninunue boda. Watoto wameharibika maadili, vijana wameharibika maadili, wamama wameharibika maadili, wazee wameharibika maadili. Sio hiyo tu, shetani analeta vita vikali katika ulaji, ulaji mbaya, unywaji mbaya, anavuruga mpaka ibada ya Mungu. Ameacha huko nje. Sasa shetani amefuata kanisa ndani, ameanza kupiga vita ndani ya kanisa, anavuruga ibada. Kando na hiyo, amewaingiza wengi katika ushirikina na uabudu shetani. Na wazazi, ninatoa tahadhari, angalia mtoto wako vile anavyokaa, kwa sababu wengi wameingia katika devil worship. Na siongei juu ya watu wasiomjua Mungu, naongea Wakristo Waadventista wa Sabato, na watolea tahadhari. Kuna watoto wetu wameingia katika ushirikina na wameingia katika kuabudu shetani. Ndiposa natangaza leo hii, wewe mama, wewe baba, wacha kusema ati sababu kijana yako ametahiriwa Kikipsigis hatuwezi ingia rumu yake. Hiyo ni ujinga wa kifamilia. Enda, wewe ni baba yake, wewe ni mama yake. Ana nini anajificha yenye hujui? Enda, saa zingine enda wrong hours, enda fungue mlango, angalie mtoto. Wengine wao hawalali kwa nyumba. Wewe mama unalala vizuri, ati umeombea watoto tuombeni. Mtoto ameenda usiku ushirikina, anapita hewani anaenda Mombasa, na unafikira mtoto amelala. Ni vizuri saa zingine enda hakikisha amelala kweli. Saa 9 ya usiku unaangalia, unapata hakuna mtoto. Asubuhi unaenda unamwamsha ako salama, anakuambia mama, acha tukuje tuombe, na ametoka Mombasa. Ni vizuri uangalie mtoto wako. Jambo la pili, ni vizuri uangalie tabia. Na nikisema watoto ninaongea wavulana na wasichana. Wazee kujifanya hapo mnajifanya fanya. Wasichana wote kisaikolojia ni wa baba. Upende usipende, ukubali kenye nimekuambia, usikubali, bado inakaa ni hivyo. Baba, wasichana wote ni wako. Mama, wavulana wote ni wako. Huwezi badilisha. Hiyo ni nature na imewekwa na Mungu ikae hivyo. So atakaye discipline huyo kijana ni wewe mama, atakaye discipline huyo msichana ni wewe baba. And that is why ili wasichana wenu wasiingie majaribuni, baba, zoeza kupea mtoto wako akiwa msichana kama hii ahesabu pesa. Mama, hii trabisha chano mama. Zoeza watoto wako washike pesa. Kesho akifika vijana wanaonyesha boda boda shilingi 50, anaona hiyo ni ujinga. Zoeza kuambia mtoto wako anakupenda wewe baba, sauti nzito ya kiume, umwambie mtoto anakupenda. Anapofika pale nje akiambiwa na kijana kameanza kumea ndevu mbili kama chocolate, acha mimi achelo, anasikia kwanza kona kasoprano unaongea kama msichana. Amezoea kuambiwa na sauti nzito ya kiume, nakupenda dadi, anafurahi. We mama, zoea kuambia kijana wako nakupenda, asikie sauti iliyokomaa ya kisoprano. Si akienda huko anaambiwa na ako college, ako university, anaambiwa nakupenda, haki unapendeza, na hujai mwambia. Aende zoee, nishaambiwa na mwanamke amekomaa kwa nyumba, nishaambiwa na mwanaume amekomaa kwa nyumba. Akiambiwa na vinyangarika anaona hiyo ni just nonsense. Zoea kufanya watoto wako wawe karibu na wewe. Wacha kuwa simba. Jambo la mwisho kwa kutunzaji wa watoto, jaribu vile uwezavyo usome tabia ya mtoto. Kama mtoto wako amekuwa talkative, ni sanguine, ni mcheshi, ni mtu anayeongeongea, alafu ghafla ametoka shuleni, amefunga shule, unapata mtoto wako siku hizi ametulia. Wacha kusherekea na kusema mtoto wangu amekomaa. Hiyo ni tangazo ametangaza ya kwamba mimi tena siko ufalme yenye unajua, niko ufalme wa pili. Na kabla hajazama zaidi, vamia huyo mtoto. Na wewe mtoto, mzazi, uko na mamlaka juu ya mtoto. Wacha kuita wachungaji. Ukigundua ameingia wrong places, funga mlango na wewe na mtoto mpaka ieleweke. Uko na mamlaka juu yake, na mamlaka yako umetoa kwa Mungu. Pambana we mama, pambana. Atuacha baba yake akuje ndio. Hakuna shetani hapospondiwi. Magiko itoa chebo Inai sait noton mobargei, pambana saa hiyo hiyo mpaka ieleweke, maana wewe ni mshindi. Shetani amejaribu kupiga vita mpaka kanisani. Mama mmoja, sitamnukuu ni wapi, amenifuata akaniambia, mtumishi wa Mungu, njoo njoo njoo. Nikamuuliza mama ni nini? Kuja uniombee mtoto wangu. Mtoto hajamaliza miaka hata za kwenda shule, alikuwa na mwaka wa 3 tu. Akaniambia, mtumishi, njoo nikwambie. Mama kwanza akalia, nikastuka. Nikamwambia ni nini bana mtoto, na ninamjua ni mtoto fulani kanisani. Akaniambia kile nimeona leo, nimeshangaa mtu watoto wanakimbia nje hawa. Nimfuate na wameenda wamekaa chooni sana. Nikashindwa nini wanafanya chooni, nikasema acha niwafuate. Kijana wa miaka 3 akapata mwenzake anamlawiti. Wakalia, mnanipata? Wanafanya tabia mbaya chooni. Karibu nilie. Ni kwa sababu gani? Kuna mtoto hapa, unaona wakicheza hapa, usifikirie ni raha. Watoto wenye wako na raha ni hawa. Ukiona watoto wanacheza cheza usifikirie ni raha. Kumbe kuna wale walio na mapepo. Mtoto ako na mapepo, alipogusa mwenzake hivi pale chooni, akasukia longi ameteremsha peke yake. Wakaanza kufanya tabia mbaya. Mama anashangaa, mtoto alienda kukojoa arudi, kwani ni nini anafanya? Akapata wanafanya hivyo. Kuuliza mtoto akasema wamekuwa wakifanya kwa sabato kadhaa, hata hajui ni ngapi. Jambo la kutisha ndani ya kanisa. Tena siku ya Sabato lazima tutoe tahadhari, kwa sababu shetani ametoa vita kuharibu familia, kuharibu watoto wetu na kuwaingiza katika mahali pasipofaa. Jambo lingine, siasa mbaya. Shetani anapoangalia kuna amani, tunahubiri kila mahali, anaingiza siasa, machafuko. Kuna watu wanakuja mpaka wanasponsor vijana wafanye ghasia, watu waandamane, wapore mali za watu. Siasa mbaya ni jinsi shetani anataka kwanza kufilisisha watu, kuwaua watu wasimpokee Yesu. And that is why maandamano zote hakuna siku wanatoka bila watu kuuawa. Kwa nini? Shetani anataka waangamie wasimjue Yesu. Anataka damu waweze kupeleka sacrifices. Lazima tusimame tumpinge shetani kwa jina la Yesu. Magonjwa yasiyojulikana, ajali kila mahali, vita na vitu vyenye vinavuruga watu, wanauana ovyo ovyo. Hayo yote ni baadhi ya mbinu ambazo shetani anazozitumia. Nikitoa tu mifano michache uweze kuweza kuangalia pale. Mungu aliye akasema familia ni kitu kizuri sana cha kuweza kustawi, lakini badala ya ndoa iwe ni kitu cha kufurahia, kitu cha kushangilia na kitu cha kupendeza, shetani akaanza kuharibu familia, akaanza kuleta polygamy, akaanza kuleta kuoa wake wengi, akaanza kuaibisha mpaka kuna wengine watumishi wa Mungu badala ya wakuja wahubiri. Nisiongee watu wa Jumapili, Jumatano ama Waislamu, naongea wa Sabato. Kuna wale wameamuka wameanza mpaka kupinga familia na wanajaribu kutumiwa na shetani kuonyesha familia ni mbaya.
If you want to be happy, remain single. That is good advice. If you want to be happy,
Aya, sasa fundi wa mtambo wangu alinifanyia nini pale? Nilikuwa nataka hicho chombo kisikike. Maana lazima tuone ya kwamba shetani amevamia kabisa. Wacha niweke sauti kidogo niangalie. Mniwie radhi tu kidogo niweke hiyo sauti. Ni volume. Ni volume iko hapo, haijashika hapo. Sijui kwa nini haishiki. Tanijaribu sauti isiposhika.
marriage is not for happiness. What? If you want to be happy, remain single. That is good advice.
Wacha tu.
If you want to be happy, remain what?
Wacha sawa.
Single.
Anasema ndoa si ya furaha.
Minute you enter upon marriage, happiness is not for the man and wife. Happiness is for the children.
Na huyo anahubiri kwenye pulpit akiambia watu nini? Ndoa si ya furaha. Kama unataka furaha usiole. Hiyo ni kazi ya ibilisi na ni mpango wa shetani kuvuruga nini? Familia. Sio hilo tu, shetani ameamua kuvuruga familia kwa vijana wetu. Ndiposa Ng'ang'ana na enda jana na juzi, akiniambia nataka kupatia wa miaka zaidi, nikamwambia hapana, nipatie wadogo kuanzia miaka 12. Akaniambia si ni wadogo sana. Nikamwambia basi niongezee ikuwe 13. Kwa nini? Mimi nilijua, unapoangalia, niliangalia katika news inasema nini? Teenage pregnancy crisis. Baada ya corona, takwimu serikali ilitoa, hii ni Citizen yetu. Katika taarifa ya saa 3, mimi nilifuliza nikafika saa 4. Ikawa inasema ya kwamba vijana wetu 2379 wameshika mimba. Watoto wa umri gani? Umri wa miaka 10 mpaka 14. Ni kina nani hawa? 12 na 14 ni watoto wadogo. Haijasema wakubwa, na kama ingetaja wakubwa. Ndio nikasema mimi nikusanyie kuanzia hii hapa 13 niwashike. Watoto wetu lazima tuwang'oe, tuwaambie tokeni kwa ibilisi. Kwa sababu tusipowaambia kesho ndio watatusumbua. Wamezaa, wamejaza watoto nyumbani, unashindwa ni wanani, hata hajui baba ya kwanza, baba ya pili. Alafu kesho anaanza kuja kushikana na wazee huko kijijini, wanaanza kushikana na mababu. Badala waheshimu ati bomori, wanaanza kusema boyot, kwa sababu bomori. Hii ni tabia ambayo shetani ameleta kuvuruga familia, na wale ambao wanajifanya wamesoma hawatashikana kijijini, wanaenda mtaani, wanaenda kushikana mitaani. Na lazima tusimame tuseme kama kanisa, tutampinga shetani jinsi anavyopiga na kuvuruga ndoa. Lazima tusimame ili watoto wetu wasome, wasije wakaanza kubeba mizigo wakiwa watoto. Hii ni mbinu shetani anatumia kuweza kuangamiza. Juzi niliona kwenye gazeti moja kwamba baada ya COVID wasichana wetu wengi wako na watoto. Imagine wewe mama, badala ya usomeshe mtoto shuleni, unabeba cherere kidogo, katoto kadogo. Ikifika break time umesimama hapo karibu gate. Ikifika break time, kengele wakitoka break, wamama mnafunguliwa, upelekee msichana yako mtoto aende akanyonyeshe. Baada ya kunyonyesha mtoto, akupatie urudishe nyumbani aendelee kusoma. Hii ni mzigo. Ndugu zangu, shetani anapiga vita mpaka kanisani sasa. Maadili yamepotea katika jamii. Leo hii ukiumia, badala watu wakusaidie, wanachukua na smartphone picha waende wapost. Wengine hata wanaweza kukusababishia uumie ili wapate picha. Angalia sasa, kama mfano kama hii, mtu anataka uingie kwa shimo ndiye apate video atakaye post kwa social media. Shukuru Mungu tu kuna wale ambao bado maadili zao hazijapotea, lakini wewe ujihadhari, kwa sababu dunia ya leo shetani ni mbaya sana, anatafuta vile watu watakavyoangamia katika dunia hii ya leo. Je, maadili yanapopotea katika jamii tunaweza kumpinga shetani? Hata wanakwaya, I wish wanakwaya wetu wangekuwa wamefika, ijapokuwa bado nitaliongea kesho. Wanakwaya sasa hivi mimi sijui hata ni nini kinawapeleka saa zingine, hata mnaenda kupiga picha. Angalia kama wazee wengine hapa kwanza, kabla sijaenda wanakwaya. Wazee maadili yamepotea. Mama anatoa anashika kiuno anasema, kwani ane nege sema kila mimi ndio nabeba kila siku, mzee hata utabeba leo, na unashika na handbag yangu, alafu mimi ni pocket mikono mifuko niende nikitembea. Maadili yamepotea katika jamii kwa sababu shetani ako na vita duniani. Unaona wanakwaya bila mnaenda, maadili yamepotea mpaka kanisani. Sasa watu wanaenda kwa maji, mnataka kujifunua na mnamuimba tena, mwenye anaenda kwa rekodi hapo na sio Mkristo, mnamuonyesha nini? Shame on you. Tumpinge shetani na tuokoke. Zile nyimbo za kishetani, shetani sasa hivi amejua kanisa lililobaki lililosimama na uimbaji mzuri ni Waadventista wa Sabato. Akaanza kuja kuvuruga, akaogopa kuingia kwa mahubiri kwa sababu wahubiri wengi hawanaga mchezo, wako very strict. Akaanza na kwaya na akaanza na uongozi pale, akaanza kwa kwaya. Sasa hivi badala ya watu waimba, walikuwa naimba wakimwambia Mungu, nakaza mwendo mbinguni. Siku hizi nakaza mwendo mbinguni kila siku. Hizo vituko msizilete hapa. Mngoje siku ile nitaondoka, mlete mashetani hapa. As long hata mwambie wenye atakuja, ushetani hatutaki hapa, tutaukemea mbele ya pulpit. Maana shetani amelete. Angalia siku hizi mpaka wahubiri wetu. Hii ni kanisa gani hii?
Na wanaleta mpaka mtu amevaa nini? Kwani hamuoni? Na alafu mnasema mayao watashta atu ameendelea. Lazima tumpinge shetani kila mahali. Juzi niliona kwenye Hope Channel, ati ni channel ya kani? Nikaona hii wimbo. Hawa ni kina nani wamevaa nini? Ni kanisa la Waadventista wa Sabato wavamiwe na nani? Na shetani. Na tunanyamaza. Lazima tumkemee shetani kwenye mimbari. Na mkiniona ninakaa hivi ni kwa sababu najua uwanja wa shetani ni duniani, na duniani kanisa liko duniani. Ndiposa sasa ameingia kanisa na akaanza mpaka kuharibu nyimbo. Waadventista wa Sabato tena kwenye jukwaa. Mnawajua majina hawa, siwataji. Na Wakristo sasa mnashangilia ati amen, ati ni nyimbo. Hapo ndio tumefika, na lazima tuseme shetani anavuruga ibada. Wamama, shetani anavuruga ibada. Vijana, shetani anavuruga ibada. Kwanza shetani ndio ameingilia sasa upande wa vijana sasa zaidi. Badala ya waimbe vizuri, sasa mpaka dancing imeanza kuingia. Tulikuwa tunaona dancing kule nje. Kwanza niko walimu watoto, mko wapi? Mko hapa. Any dancing, kama watoto hawaonyeshi na mkono hivi, ati mnataka watoto wanaimba wakifanya hivi, mimi msiniletee hapa. Niliona kwingine na nikakomesha. Mke wangu last week alikuwa akanipigia akaniambia wameanza hapa. Alikuwa wapi? Kule mahali alienda. Nikamwambia fanya kenye kuwa tunafanya, akakomesha mbele ya pulpit, akaambia hakuna kuleta hapa. Na mimi natangaza hata nitakapoondoka, elders mnanisikia? Wamama mnanisikia? Msikubali shetani akuwe entertained. Pelekeni hizo makanisa za kudance. Hapa ni nyumba ya Mungu. Sikia.
Rahabu kafunga kamba nyekundu, ikawa
Hiyo swing mpelekee shetani, sio Yesu. Na tena maneno, siku hizi watu wanachukua tu maneno ati kamba nyekundu ndio iliokoa. We, ati kamba nyekundu ni njia ya wokovu. Uongo. Kitabu cha Waebrania 11 ukisoma, kwa imani Rahabu yule kahaba aliokolewa alipofunga kwa imani kamba. Kwa hivyo si kamba ilimuokoa, ni imani. Lakini sasa tunakuja tu tunaweka maneno tu. Bora tuweke dombolo kidogo, tuweke jazz kidogo, tuweke rhythm and blues, tuweke reggae kidogo na tuweke midundo. Tu, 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 tu. Tunaanza kusikia utamu. Kumbe tunamsupport shetani. Na ndiposa tulipoanza tukasema anapambana, ameacha makanisa mengine, sasa yuko ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Nitakuja kesho nieleze mpaka roho ya unabii anukuu aseme saa hii shida iko wapi? Ni ndani ya kanisa hili. Sio huko nje mahali shetani anapigana sasa. Ameamua wale watakaomaliza unabii na kuhubiri habari njema katika 24:14 ya ufalme, ili wahubiri Yesu arudi upesi, ni kanisa hili, na ameamua kulivuruga. Na kama vilivyo Mungu ametuletea theme hii ya mwaka huu, tusimamishe kanisa la Mungu liendelee kupigana. Kanisa hili sio church triumphant, ni church militant, ni kanisa linalokuwa kwenye mapambano, sio kanisa lilishafika mbinguni. Tunapambana, ndiposa tunasema lazima tumkemee shetani, tumpinge shetani na atatukimbia. Nitakupa aya hiyo, ila sikiza wimbo kama hii. Badala ya kusema Rahabu aliokolewa kwa imani alipofunga kamba, wanasema kamba ndio ilikuwa wokovu na dancing.
Kamba nyekundu ikawa ishara ya wokovu na jamaa zake. Kamba nyekundu imewekwa maishani mwako, akutambue arudipo kuwachukua wateule wake.
Mnasikia? Kwa sababu wanaleta dansi. Kanisa lilikuwa linaimba, tunaambiwa imba huo nguo waitege tu, mnaimba kama mko matanga. By the way, hata matanga waimbaji wamenyamaza, huwa na dance. Lakini walikuwa njia moja ya kututukana. Shetani alipoona tuna maintain, sasa wameanza kutuvuruga mpaka leo hii wameleta dance kanisani. Kuna wimbo moja niliona juzi maarufu sana, I Will Go, ya watoto. Imedansiwa.
My friend, msilete hapa. Mnanisikia walimu? I will go, I will. Usilete hiyo hapa. Wamama, kama mtakuja na uimbaji hapa mmekaza, mnatuonyesha matako ya kishetani. Koma. Ndio hiyo. Si ni nyimbo za Wakristo? Hii ni New Life, kanisa hili. Si mnaiona hapa? Hii ndio wamama mnatuvalia hivi. Mnatuonyesha nini? Hii ni shetani amesapotiwa. Na hao wanaadvertisia shetani kazi wakipiga kanisa. Alafu wanaume mnataka tuseme amen. Hapana, tunataka kwenda mbinguni. Na huko nyuma mmepasua tu bado. Na mmekaza. Sikia, lazima tumkemee. Alafu sasa mnaanza kurudi nyuma. Sijui mnarudisha nyuma nini? Ni ushetani huu. Angalia sasa ati ni reverse. Hiyo ndio sasa nini? El Shaddai. Pathfinders hamjabakisha nyuma. Shetani inaongea, ameingia kwa pulpit na lazima tumkemee kwa kanisa hili. Kwanza niko na shida wenye wanaitwa Master Guide. Juzi mke wangu hapo amefanya, alikuwa ndiye akafanya juzi. Nashukuru pastor wenu na mke wake wamefanya Master Guide. Ama hamjui? Amefanya Master Guide mtauliza, lakini alifanya ile Master Guide kabla ujinga haijaingia. Master Guide sasa kuna ujinga imetaka kuingia. Juzi wanataka kuacha Sabato, atuaende afanye Master Guide. Niambie mke wangu hiyo kitu enda na muende na shetani huko msirudi ama ubaki. Akaniambia kumbe ni mbaya hivi, nikamfungulia mpaka leo nabii na Biblia. Yaani masomo watu waache ibada waende wafanye Master Guide masomo. Alafu kesho wanakuja wanatuletea, badala ya kutuletea Yesu wenye walipata kwa ibada, hii mambo wafanye weekdays. Nilipoambia hivyo akaambia mwalimu wake, mwalimu wake akamwambia sikuwa anajua, sijui ni Mzambia. Ndiye akakuja akafanya sasa weekdays. Lakini sasa Master Guide niko na shida na nyinyi. Shetani aliingia huko. Sasa hivi watoto hawafundishi, kazi tu ni kumatch, alafu sasa yale wamemaliza, angalia Master Guide. O kidogo, samahani. Samahani tu kidogo. Samahani tu kidogo, uangalie hicho kitu vizuri. Nilikuwa naongea uwaone vizuri sana Pathfinder wetu. Ndio nikasema shetani anavuruga ibada. Sikia. Hawa ni nani? Sio Sunday hapa. Wamemaliza ibada ya Master Guide, wametoka nje sasa hapo nje. Tuonyeshe sasa kile mlijifundisha. Wavulana kwa wasichana, twende kazi. Na tumefika hapo. Shetani ile maadili tulikuwa naye ya kuleta vijana wetu waweze kutafuta njia kama Pathfinders, sasa hivi wamepotoka. Ndiposa katika kitabu cha Last Days Events chapter number 11, Satan's Last Day Deception. Ujanja wa shetani wa kudanganya watu siku za mwisho. Anasema hivi, na nukuu tu ya yellow, we are approaching the end of this earth's history and Satan is working as never before. Tunakaribia hatima ya mwisho wa dunia na shetani anafanya kazi zaidi kuliko mwanzoni. Sikia, he is striving as a director of the Christian world. Hiyo ni tisho kwanza kwako. Yaani anajifanya, anajitahidi kujifanya kwamba yeye ndio dereva, ndio kiongozi wa ulimwengu wa Kikristo. Kumaanisha ameacha kudrive watu huko kwa pombe na nini, ameanza saa hizi kuwa dereva wa wapi? Wa Wakristo. Imbeni hivi, chini kwa chini, chini kwa chini, kamati ya juu, kamati ya. Saa hizi ameanza kupumbaza nani? Wakristo. Na lazima tusimame. Satan is represented as walking about like a roaring lion. Ni kama shetani ameazimia saa hizi kuwa ni kama simba, anatafuta Wakristo awameze. Ni jambo la kuamuka ujue ya kwamba shetani ni kweli alipopigana na vita mbinguni akashindwa, ameshuka kuleta vita. Na saa hii aleti physical, anakuja tu kubadilisha mawazo ya watu waweze kumkosea Mungu. Ati ni Sabato.
Sasa hii ni nini? Ehe. Wavulana wetu na wasichana wetu mnainua miguu juu. Bado tunasema ni Ukristo. Tulipotoka kitambo. Hizi makanisa mengine angalia hizo vituko. Mnaona tu vituko siku hizi tunafanya sarakasi. Hebu mfanye hapa Pathfinder unless mnifukuze. Hii ushetani tutaukomesha. The word of God declares that when it suits the enemy's purpose, he will through his agencies manifest so great power under the pretense of Christianity that if it were possible they shall deceive the elect. Sikia kwa Kiswahili. Neno la Mungu lasema waziwazi ya kwamba kile kitafaidi huyu adui anatumia viongozi ama malaika zake ama watu wake, atumie nguvu mingi akijidanganya na kujifanya yeye ni Mkristo, na ikiwezekana hata angewapoteza waliookoka. Mathayo 24:24. Lakini sasa ndio tunawaambia msije mkapotoka, kwa sababu shetani amevamia mpaka ibada zetu. Master Guide juzi wamegraduate. Twende kazi. Hata sitaki muone mingi. Jambo lingine, shetani anajaribu kuvamia dunia kupitia siasa mbaya. Watoto wetu wanakufa mitaani. Sio kwa nini? Kwa sababu kabla hatujawahubiria shetani anasema angamiza wote. Ndio unaona mtu hata mwenye hajaandamana, hata muuzaji tu kama ule wa barakoa, mtu tu anaamka tu bunduki mbele ya kamera. Naogopi. Kwa nini? Shetani anahakikisha ua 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 wasiokoke. Ndiposa nikasema lazima tusimame tuokoe watoto wetu. Lazima tumpinge shetani, tumpinge mitaani, tumpinge kwenye siasa, tumpinge kila mahali. Shida ni kwamba tukiona wanasiasa nywele zinasimama, tunaanza kusema mheshimiwa, mheshimiwa. Hata wachungaji wako hapa mbele anakuja anasema excuse me, kuna mheshimiwa amefika, wacha microphone kidogo, wacha tuzungumzie kidogo. My friend, mimi peke yangu na ninatangaza na ninafanya. Mwanasiasa akikuja na niko hiyo sababu, si mtafanya hivyo sababu, iteni mmoja muone. Unasimama katikati ya washirika unasema happy Sabbath na unaketi na unasimama. Sasa ile mimi nimesimama, siwezi keti. Na ukikuja nikiwa nimesimama, hakuna kuongea. Na nikishamaliza mahubiri au address watu. Kama hukuja kusikiliza mahubiri, ulikuja siasa, ngoja washiriki huko nje ya mlango. Nilienda Kisii kule chini Nyamarambe, katikati ya mpaka wa Kisii na Wajaluo. Nimekaa siku ya Sabato. Wakati nakuja tu pale mbele, niko pulpit pale, mzee amefanya matangazo amemaliza. Sasa ile nakuja kushika microphone nikaambiwa, mtumishi, kuna mwana siasa wa area hii amekuja, tunaomba asalimiane. Sijui ni MP na MCA na whatever it is. Niliambiwa tu wako watatu. Nikamwambia sawa sawa, nipatie majina. Mimi mwenyewe nitawakaribisha. Ama mtumishi, nikamwambia nimesema mimi ndio nitakukaribisha. Niliposemekana sasa mnenaji asimame, nikasimama. Nikasema ninapoanza kuende, kabla sijaanza kuhubiri, na recognize uwepo wa ndugu zetu ambao wamekuja kusali pamoja na sisi. Ndugu fulani fulani, salimia kanisa, simama mahali ulipo, fulani simama, fulani simama. Just wave to the church mahali mlipo, wakawave. Ketini chini. My friend, wazee walitaka kuja, nikaambia mzee keti chini, mimi najua kenye nafanya. Baada ya hiyo wakaleta mapepo. My friend, from nowhere stima ikapotea. Na ninaongea kwa Kisii, mama mwingine alikuja hapa anaongea kama cherehani kunitafsiria. Mimi naongea Kiswahili, yeye anaongea Kikisii. Amenitafsiria hivi, stima zikapotea, nikamwambia tunaendelea. Wakajaribu kwenda kutafuta generator, mafuta ikakosekana. Kwenda petrol station, nikamwambia mimi nitaendelea kuhubiri na mdomo, nitashout. Yule mama naye akasema hata mimi nitashout. Hatutasimama maana mapepo anakuja kutusumbua hapa. Wakati nimeendelea hivi, from nowhere, wakati wale wamepata mafuta, sababu niliendelea, sijui walitumia muda gani, mafuta ikafika. Wakajaribu kuwasha generator, stima ikaachiliwa. Wakasema oh, hapo wametushinda, tunaenda plan B. From nowhere tumejaa Uwanjani. Mvua ya ajabu ikakuja, na hapo kulikuwa na hema ya wachungaji. Wakaniambia njoo kwanza, wakakuja na umbrella. Nikamwambia mimi situmii kwa vita vya kiroho, situmii umbrella. Wakaniona hii ni mtu gani? Nikamwambia patieni huyu msaidizi anayenisaidia kwa translation. Alipoona atakaaje mhubiri wake achapwe na mvua na yeye azuiwe, hata akasema sitaki mwavuli. Nikamwambia dada, nikamnong'onezea polepole, kubali mwavuli. Akasema sitaki. Kile utafanya nitafanya. Tukaambiwa okay, songeni hapa ndani ya hema mhubiri. Nikasema sitoki hapa, ndio nilikuwa nimekusudia ndio nifikie watu. Wakaniambia nikahubiri saa hizo vyombo vimekuja, nikaita wito, watu wakakuja mbele, nikaomba nikamaliza. Saa hiyo wanakuja mbele, mvua ikaisha. Saa hiyo nimenyeshewa na nilikuwa na hii Biblia nimeishika kwa mkono na nikasema sifungi, inyeshewe. Nilihubiri, nilipomaliza, tunapoenda pale nyuma kuomba, nikauliza huyo mama naenda sasa, tulikuwa pamoja, simuliona tukinyeshewa? Akaniambia Nikamwambia nilikuwa nasoma kitabu gani? Mathayo. Ni wapi imenyeshewa kwa hii Biblia nzima? Akaniambia hai mama, si hata ulikuwa unafungua Biblia ukisoma kwa hiyo Kikisii, angalia ni wapi imenyeshewa. Hakuna. Mama, si ulinyeshewa mpaka ukaloa? Niangalie nguo, nimenyeshewa wapi? Nikaona sasa. Mama, wewe umenyeshewa wapi? Hakuna. Mvua ilikuwa inanyesha. Nikaambia ni vita vya kipepo. Ningelisikiliza tungeloa. Na nilijua wanasiasa nimewakataza, pepo zao zikaamua tupigane vita. Mimi nikaamua nitaendeleza injili. Ndiposa juzi mnakumbuka mitambo inataka kugongwa na nikasema hata sitaki kuambia tena mitambo. Mimi nimedeclare vita. Shetani aguse. Siendi mjanja aguse sasa, tumedeclare vita. Vita vya kiroho, tuwatetee watoto wetu. Ajali, mauaji kila mahali tunapoangalia watu wanakufa. Shetani anataka kuangamiza watu, awapunguze ili tunapohubiri wasiokoke, waangamie na waende na yeye jehanamu. Maana aliporushwa mbinguni alijua kule mbinguni kulikuwa kuzuri. Ndugu zangu, vita ni vya kiroho. Tunaambiwa ya kwamba Yakobo 4 aya yake ya 7, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kazi yangu na kazi yako ni kumpinga shetani, naye atakimbia. Lazima tumpinge shetani na tupinge matendo yake. Akikuja kwa wanasiasa tupinge, akikuja kwa njia ya nyimbo mbaya tupinge, akikuja kwa watoto wetu wanataka kuingia kuvuta unga na bangi tupinge, akikuja kutaka kuharibu familia tupinge. Na tutampingaje? Waefeso sura yake ya 4 aya 27, wala msimpe nafasi Ibilisi. Usikubali shetani apate nafasi, usimpatie nafasi, ila patia nani nafasi? Patia Yesu. Ninamaliza kwa kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya 5 aya ya 6 na ya 7 mpaka 8 na 9. Biblia inasema hivi, Petro wa kwanza 5:6 mpaka 9. Basi nyenyekeeni chini ya mkono ulio hodari wa Mungu ili awakweze kwa wakati wake. Jambo linalofurahisha ni lazima tunyenyekee chini ya mkono hodari wa Mungu. Lazima tunyenyekee chini ya mkono ulio hodari wa Mungu ili Mungu aweze kutuinua kwa wakati wake. Namalizia kusema nini? Kwa maana yeye hujishughulisha, sijasoma 7, huku mkimtwika yeye fedheha zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. 9, nanyi mpingeni huyo mkijua ya kuwa mateso yale yale yametimizwa katika ndugu zenu walioko duniani. Ndugu zangu, ni wakati wa kusimama, ni wakati wa kumwambia shetani imetosha. Kwanza tunanyenyekea kwa Mungu. Jambo la pili, tunakesha na kuwa na kiasi. Jambo la tatu, tunampinga shetani. Akija kwa upande wako, shetani nitakusema, unamsema, unakemea shetani, ninakukataa kwa jina la Yesu. Ndugu zangu na dada zangu, simama ninapotoa neno hili la mwisho. Simama tu mahali palipo neno hili la mwisho. Shetani hapendi ukweli, na shetani hapendi watu wanaosimamia ukweli. Kwa nini? Alishindwa na vita mbinguni.
Kikibelis Jeiso en kipsengwet ak keturur shetani. Shetani alipotupwa anajua uzuri wa mbinguni, na hataki wewe uende, hataki mimi niende. Na kuanzia leo hii tuambie Yesu, mimi nimeshikana na wewe Yesu, ninamkataa shetani na maneno yake. Kama uko hapa na unataka kumpatia Yesu maisha yako, ni juhudi lako binafsi. Mkitaka hata tunaweza panga tukawe na ubatizo on Friday. Mimi hata sitaki tuvuruge Sabato, mimi nataka yangu tunamaliza Friday, tunaingia Sabato tukiwa viumbe vipya. Kama uko hapa, hata sitaki kuja mbele, kama uko hapa na unataka kusema mimi nataka kuzaliwa mara ya pili, nizaliwe niungane na Yesu, tumpinge huyu shetani na tufanye ubatizo hata kama ni Ijumaa, utainua mkono wako popote ulipo tunapoimba stanza ya 5 katika kitabu chetu cha Nyimbo za Kristo namba 160 Nyimbo za Kristo beti la 5. Korista, sijui kama uko na kipaza sauti utanisaidia tuweze kuimba pamoja, ama mtaangalia hapa mbele tutaimba pamoja. Nyimbo za Kristo 160 ubeti wa kwanza, alafu tuweze kumaliza. Wenye dhambi njoni sasa. Na tunapoendelea na huo wimbo utainua mkono wako, maana baada ya chorus hapa mimi nitaomba pamoja nawe. Twende sasa pamoja. Korista, tuongoze.
Wenye dhambi njooni sasa,
Kristo awapatanishe, njooni twaeni neema.
awapatanishe,
Kitambo kitambo muda waisha, yuaja yuaja Yesu Mfalme, yuaja mwenye fahari. Yesu, Yesu yuaja enzini. Karibu, karibu Yesu. Nimependa kuona mikono kwa wale wanataka kuzaliwa mara ya pili. Tuweke mkono juu tunapoenda kuomba. Tuamini na tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, tumejua na kudhibitika ya kwamba shetani aliposhindwa mbinguni alileta vita duniani, na anapiga vita nyumbani, anapiga vita kazini, anapiga vita kanisani, na anapiga vita katika nchi yetu. Tusaidie Baba tukamshinde. Tazama tulioweka mikono juu tukisema tunataka kuzaliwa mara ya pili. Baba, wapokee, walinde, wasaidie tukashinde shetani na vita hivi Baba, tutakuwa washindi, maana ulitushindia. Na tazama Baba, kuna baadhi yetu pia walio wagonjwa ambao hawawezi, kwa sababu magonjwa ni ya Ibilisi, na ulisema hatutakuwa na magonjwa kama hayo. Kwa jina la Yesu Kristo wapokee sasa uponyaji. Kama ni kichwa, kama ni misuli, kama ni tumbo, kama ni kifua, ama popote wanasikia uchungu, Baba, wapokee uponyaji sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wengine hawako hapa ndani kanisani, lakini ni wagonjwa Baba, na wamesikia sauti hii, ama kupitia kwa kipaza sauti hii wamesikia sauti Baba. Wanaposikia maombi haya Baba, iwe wanatembea, wako njiani, wako barabarani ama shambani, Mungu wangu, kwa jina la Yesu Kristo wapokee uponyaji huo. Asante Baba kwa sababu ya watoto wetu. Kama kuna yule alifungwa na mapepo wachafu, yule amefungwa na ushirikina, yule amefungwa na mambo ya giza, afunguliwe sasa kwa jina la Yesu Kristo, na amekuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu kwa maana umetusikiliza na kutuokoa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki. Na tunapoenda kukaa, wale wote ambao mnataka kuzaliwa mara ya pili, brother yangu njoo hapa. Wewe utaniandikia hawa watu, mimi nitapanga ubatizo. Hata sitaki kuhusisha wazee, msijali, tutapanga ubatizo. Si mtoni iko hapa na iko mbali.
Kama unataka kukaa miezi ingine, mimi hakuna time, tutawapitisha. Sio uandike saa hizi, utakaa tu mahali watakupitia, utachukua majina yao. Si mumemwona? Keti sasa. Mungu awabariki.